Bwana, nimeona timu mbili kati ya nne ambazo zinakwenda kucheza kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa wameamua kuondoa viingilio. Singida na Simba wao wameweka viingilio, lakini Azam pamoja na Young Africans wao wameondoa viingilio. Alex.
Sijajua kwa nini timu nyingi zimeona kwamba mashindano ya kimataifa ndio mashindano ya kuweka ya kuondoa viingilio na mashindano ya ndani ndio ya kuweka viingilio. Sijajua kwa nini wameamua kufanya hivyo, lakini kwangu naitafsiri kwamba timu zetu bado hazijajua faida ya mashindano ya kimataifa, na mashabiki inawezekana wanajua, lakini hatutaki kuwaaminisha kwamba haya ni mashindano makubwa. Timu nyingi duniani kwenye michuano ya mikubwa huwa zinaongeza mpaka gharama za viingilio zinakuwa kubwa, lakini kwetu mashindano makubwa ndo ambao tunatoa kabisa viingilio watu waingie for free. Yaani kuingiza mashabiki for free haimaanishi kwamba utashinda mechi. Yaani kuingiza mashabiki kwa bure bado haikusaidii wewe kwenda kushinda mechi ya mpira wa miguu. Kama umejiandaa vizuri utashinda bila kujali kwamba kuna mashabiki au hakuna mashabiki. Kama hujajiandaa vizuri utafungwa tu bila kujali kwamba kuna mashabiki ama hakuna mashabiki. Yanga wamecheza vibaya mchezo uliopita wakafungwa mbele ya mashabiki ambao wamelipa viingilio. Leo wanakuja mechi ya nyumbani wanaondoa viingilio kwa sababu walifungwa mchezo uliopita ili mashabiki wawe wengi, halafu akafanya comeback Benjamin Mkapa. Ni Yanga hii hii ambayo iliondoa viingilio kwenye mechi dhidi ya MC Alger, lakini bado walishindwa kushinda. Bado hawakupata matokeo ambayo yaliwatoa group stage kuwapeleka robo finali. Sasa ile ilipaswa kuwa funzo kwamba kuondoa viingilio tu haikufanyi wewe ushinde mechi, ila maandalizi mazuri ndio yanaweza kukufanya wewe ushinde mechi. Mimi kwangu sikuona sababu ya msingi ya Yanga kuondoa viingilio kwenye mchezo.
Kwa mfano kwa
Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.